Kama upendo kipotea, ni wewe tu nitakaye kuweka moyoni, ni wewe tu. Ni upendo, nani ajui? Tumeambiwa tuishi kwa upendo, tusijegombana. Mbona analia mwingine anacheka, amani imepotea. Kila kukicha familia zetu zinagombana. Nini kinatokea kwa wale wanandoa? Mbona hakuna amani katika hizo familia? Mbona analia mwingine anacheka, amani imepotea. Amani tunaitaka, upendo umepotea ndani hakuna amani. Kutwa kisirani, hata kwa watoto ndani, baba anapoteza furaha. Amani, upendo, amani.
Asante kwa chakula mme wangu. Mi naona niwaache. Nina mgeni wangu yule pale.
Mgeni wako?
Mama, huoni hata aibu?
Ina maana umeamua kunionyeshea uchafu wako hapa, si ndio? Naongea na wewe. Eh? Unaniletea uchafu. Mke wangu, nini ulichokifanya hicho? Umetoa out familia yangu tukale vizuri, alafu nakuja kunionyesha uchafu. Unamaanisha nini? Hayo ndo maamuzi uliyofanya, si ndio? Sawa, unachokitafuta utakipata, mke wangu.
Maisha ni upendo, nani ajui? Tumeambiwa tuishi kwa upendo, tusijegombana.
Kwa hiyo kumbe yule ndo mume wako?
Hapana, ni mzazi mwenzangu. Sema tu naishi naye lakini kwa shingo upande tu.
Mbona umeamua kunifanyia hivyo?
Mbona analia mwingine anacheka, amani imepotea. Kila kukicha familia zetu zinagombana. Nini kinatokea kwa wale wanandoa? Mbona hakuna amani katika hizo familia? Maisha ni upendo, nani ajui? Hata kama upendo kipotea, ni wewe tu nitakaye kuweka moyoni, ni wewe tu. Life in love, oh baby, mapenzi ni upendo mama, acha kisirani, ah mama, ah. Safari ya maisha tulipoianza mimi na wewe baby, ah.
Ehe, mke wangu, umepata huduma?
Nipatiwe huduma wapi mume wangu? Nimerudishwa, tunatakiwa kwenda wote.
Kuna wanti wewe mke wangu. Na mimi mwanaume tena niende?
Sasa utaenda ama hauendi?
Mbona wandya lulu wenke wane? Maswala ya kliniki tena mimi wapi? Eh?
Bwana, ndio utaratibu uliopo. Wewe sema utaenda ama hauendi, maana mimi nishachoka hapa.
Ah, mbona wandya lulu wenke wane wewe.
Nimechoka kabisa. Karibu shemeji, tupo.
Oh baby, mapenzi ni upendo mama, acha kisirani ah mama. Ah, safari ya maisha tulipoianza mimi na wewe.
Kwema lakini hapo.
Kwema rafiki yangu. Tupo.
Ah, asante. Maana naona sijakuta kwenye hali ambayo nishazoea.
Si unajua tena rafiki yangu, mke wangu huyu alikuwa ameenda kliniki. Eti karudishwa, anasema na mimi niende mume wake.
Kliniki?
Twende wote na mimi.
Unasikia brother, inatakiwa uende hospitali ukaangalie afya ya mama na mtoto.
Lakini rafiki yangu, haya masuala ya kwenda kliniki wanaume yameanza lini? Toka enzi za mababu zetu. Haya masuala ya kwenda kliniki wanaume hayapo. Yameanza lini? Sumba mwichane.
Ah. Shughuli kweli. Kumuelewesha mtu asiyejua analolifanya ni kazi.
Hem, shemeji mwambie, maana mimi nimeshamuelewesha lakini kashakuwa mgumu kuelewa, haelewi kabisa.
Nenda na mke wako hospitali mkapime.
Hata kama nikienda mimi, mwenye mtoto ni mke wangu. Na mimba anayo yeye. Hata akipimwa yeye, maisha ya afya ya mtoto yeye mwenyewe anajua.
Sasa lakini mlitafuta mtoto pamoja, mlikuwa wawili.
Sawa, hilo linajulikana.
Natakiwa uende sasa.
Mimi naenda, utanifuata.
Maisha ni upendo, nani ajui? Tumeambiwa tuishi kwa upendo, tusijegombana. Mbona analia mwingine anacheka, amani imepotea.
Kwa hiyo umeamua kubadilisha maisha na katoto kadogo haka? Nakuuliza wewe Esther, umeamua kubadilisha maisha na katoto kadogo ka 2000 haka?
Wewe naomba ujishikilie. Nani mtoto mdogo? Ningekuwa mtoto mdogo mume wako angenifuata?
Yaani mtoto mdogo ambaye naweza kwenye mapaja yangu na nikakuzaa, hapo unanijibu nini hivyo wewe?
Mimi sio mtoto mdogo kwa sababu kama mume wako ameweza kubembea kwenye kifua changu, hata wewe naweza nika
We. Nini unachokifanya hicho?
Hiyo. Shingapi? Na hiyo hiyo.
Ondoka mara moja.
Basi. Na chai na
Amesa. Ondoka mara moja.
Twende basi.
Toka! Nasema ondoka. Nini unachofanya? Toka!
Baby, unaona hiyo malaya wako?
Pumbavu. Mke wangu unaniita malaya?
Fungie.
Unavuka mipaka. Umeamua kunivunjia heshima, unavunja mipaka. Bafu. Naomba uniletee bili yako. Shut.
Hata kama upendo kipotea, ni wewe tu nitakaye kuweka moyoni.
Kwa kweli ndugu yangu, mimi nikushukuru sana kwa kuja kuniangalia, kunijulia kahali. Kwa kweli ndugu yangu, nilipokuwa nimeugua ndugu yangu, ungeniona nimeenda kuponea chupu chupu. Ndio hivyo ndugu yangu.
Jina la Mwenyezi Mungu lihimidiwe kwa sababu nimezipata taarifa zako. Nilikuwa nikipita pita bana, kuna ndugu yako mmoja anaumwa, akasema yupi huyo? Akasema nitakuja nimwangalie. Na nimepata muda, nimepita, nimekuja kukuona. Aisee, pole sana. Pole na endelea kutumia dawa na vipi chakula unakula lakini ndugu yangu?
Zamani nilikuwa nasumbuka sana kwenye kula, ila sasa hivi nakuwa nakula vizuri tu matunda matunda. Wa ndugu zangu wananinunulia, marafiki zangu, na ulipokuja wewe natumaini utaniachia hata 1000.
Unaona?
Eti nitakuachia 1000. Bana, hamna shida kuhusu 1000 hiyo ushapata. Ya, ushapata ya matunda nitakuachia, na kikubwa wewe endelea kula kama nilivyokuambia, endelea kula, afya yako itatengemaa, itakuwa vizuri. Hata mimi pia nilikuwa mgonjwa, lakini nilikaza kula, nikakomaa, nikaa niko vizuri. Mimi naona sasa nisiwe muongeaji sana na nisiwe mkaaji sana. Acha nikupe hiyo 1000 uliyosema ili mambo mengine yaendelee, si ndio?
Ndio.
Nafikiri 1000 hii hapa. Hii hapa ndugu yangu, sawa?
Ndugu yangu, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akubariki ulipotoa.
Itakusaidia. Nashukuru pia.
Kwa kweli jina la Mungu likuangalie mara mbili.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru kabisa.
Kwa sababu hii 1000 inanisukumia sukumia kwenye maisha yangu.
Ndio, ndio, ndio. Basi wewe ondoa shaka. Tuko pamoja. Acha mimi niwahi nyumbani kidogo, kuna majukumu yanisubiri, tutawasiliana ndugu yangu, si ndio?
Haina tabu.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache.
Ukasalimia na kashemeji kangu eti.
Basi sawa, shemeji nitampa hai, nitampa hai, nitampa hai shemeji, sawa?
Haya, haya, haya. Nashukuru sana.
Haya, amani sana, sawa.
Haya.
Basi sawa. Haya.
Hawa ndo marafiki sasa.
Haya, basi sawa, uwe na amani.
Anakuachia na buku. Haya, anakuachia na libuku. Yaani huyo ndo rafiki wa kweli.
Maisha ni upendo, nani ajui? Tumeambiwa tuishi kwa upendo, tusijegombana. Mbona analia mwingine anacheka, amani imepotea. Kila kukicha familia zetu zinagombana. Nini kinatokea kwa wale wanandoa? Mbona hakuna amani katika hizo familia? Kutwa kisirani, hata kwa watoto ndani, baba anapoteza furaha. Amani, amani tunaitaka, upendo umepotea. Kutwa kisirani, hata kwa watoto ndani, baba anapoteza furaha. Amani, amani tunaitaka, upendo umepotea. Maisha ni upendo, nani ajui? Tumeambiwa tuishi kwa upendo, tusijegombana. Mbona analia mwingine anacheka, amani imepotea. Kila kukicha familia zetu zinagombana. Nini kinatokea kwa wale wanandoa? Mbona hakuna amani katika hizo familia? Kutwa kisirani, hata kwa watoto ndani, baba anapoteza furaha.